Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Bana, mi kwanza nikupe big up, umependeza tena kwa kiasi kikubwa. Alafu pia naomba uniambie muonekano wako wote kwa ujumla umegharimu kiasi gani cha pesa?
Laki. Yeah.
100,000.
300,000, sio 100,000.
Eh bwana.
Ndio hivyo.
Sasa tukianza na mafuta ambayo umeyatumia, yanauzwa bei gani?
Mafuta natumia ni ya kawaida tu ambayo yanakubalika hapa shule. Mafuta ya Vaseline tunakubalika na mafuta yetu ya nazi. Hivyo just normal, just hivyo.
Yananukia sana.
Yeah, unaosema yani leo tumeruhusiwa, tumekaa wevu, tumevaa hereni. Yani tumeonekana vizuri sana form 6 na natumai huko mtandaoni nahisi wata appreciate. Yeah.
Naomba uniambie ni kauli ni msemo gani ambapo ulikuwa kila ukiukumbuka unaona yo I have to wake up and work hard.
Msemo ambao form 6 ambao nahisi katika maisha yangu sitakuja kusahau ni bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka. Yaani unaambia hata ukisinzia kidogo anakufuata mwanangu kaza tarehe 4 mapambano bila kuchoka. Unaamua tu yaani utaamka, yaani ukisikia hiyo utaamka tu kwa sababu pale ukiangalia mbele kuna ratiba ya NECTA. Kwa hiyo lazima uamke.
Sasa huu msemo wa bila kuchoka una maana gani?
Yaani inatokea tusichoke. Yaani inatokea tusichoke, yaani tupambane. Tupambane ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu kwa sababu kusoma advance sote wanaosoma advance. Sana sana Tanzania. Kwa hiyo sisi kama form 6 tunatakiwa tupambane kiukweli, tupambane tutimize malengo yetu ili mradi tuweze kuchagua vyuo vizuri vya ndoto yetu. Na tuweze kusoma kozi ambazo tunahitaji sisi wenyewe, yaani kozi unayotaka wewe mwenyewe. Yeah.
Wewe unasoma combination gani?
HGL.
HGL.
Yeah. Yeah.
HGL.
Yeah.
Kuna mtu anasema HGL ni rahisi sana kuliko PCM. Ni kweli?
Hakuna kombe rahisi. Kikubwa ni kupambana.
Kwa HGL ni ngumu.
Yaani si nisemeje, ina kagumu kake, ina kagumu kake.
HGL na PGM ipi ni ngumu?
Najua na PGM. Kwa hivyo nikasema
Hamna. Okay, HGL ni rahisi.
Yeah. Yeah.
Sasa toa ushauri kwa wanafunzi ambao wanabaki.
Mimi cha kuwashauri wanafunzi wa hapa na ninawasihi kweli wasome, kwa sababu maisha bila elimu yaani utazauzika sana, utazaulika sana. Kwa hiyo wanatakiwa wasome, wapambane ili mradi waweze kutimiza malengo yao, wasije wakajutia huko mbeleni. Yaani wasome, wapambane, kwa sababu mzazi anapotoa ada anajua sasa mwanangu anaenda kusoma, anapambana. Wazazi wetu sasa hivi wengine wanajiini. Kumbuka hapa ada ni milioni na ushe, milioni 3 na ushe. Kwa hiyo mtu unatakiwa upambane, usome. Yaani ujibidishe kabisa. Kile unapokosea, unajua hapa nimekosea, tafuta solution ya. Yaani pale unapokosea tafuta solution, ili mradi ufocus mbele. Kwa hiyo unatakiwa wa focus. Wa focus sana.
Sasa hapo kwenye kusoma, njia zipi ambazo tu mwanafunzi anaweza akazitumia?
Mwanafunzi kwa njia ambayo sisi tulioshauriwa na mwalimu wetu. Yaani mwanafunzi unatakiwa uwe na commitment. Unatakiwa na commitment. Na pia kama mwanafunzi uwe na tabia ya kujisomea kila siku. Yaani kile kitu ambacho umekisoma kile unakifanyia summarization. Na pia uwe una yaani uwe na tabia ya kupitia mitihani ya nyuma. Yaani sio kwamba unasahau mitihani ya nyuma ushangae kumbe NECTA wanachukua NECTA 2020 huko NECTA hatujui. Kwa sababu we never know. God, yani Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo wanatakiwa yani wawe na wanapitia mitihani ya nyuma, wanapitia, wana focus na pia wafanye consultation kwa sababu walimu wa hii shule wanapenda sana wanafunzi wanaojituma. Wanasemaga kila siku, wanafunzi fanyeni consultation, fanyeni consultation. Hapa wanakuja, so umeona kama yule mgeni rasmi, mgeni rasmi amesoma hapa. Hii shule wanasema ina historia, kila anayesoma hapa lazima akitoka nje akirudi lazima awe amefanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kila anayesoma hii shule yoyote wao miaka hiyo, nahisi tutafanikiwa wote kwa ujumla, wote.
Wote.
Tutakuwa viongozi wakubwa. Tutakuwa watu wakubwa na heshima zao. Yeah.
Dadangu, ushauri wako nadhani watazamaji wameusikia na nadhani wanafunzi wote kwa sasa hivi wanaosoma kuanzia form 1, kidato cha pili, cha tatu, wote wamekusikiliza ushauri wako. Mimi nikushukuru sana.